Lazima tusonge, we lazima tusonge.
Mheshimiwa Samia ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya wanawake wajasiriamali yenye lengo la kuwajengea uwezo wa ujasiriamali katika kupambana na umaskini, maradhi na ujinga yanayofanyika katika ukumbi wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Mgulani. Amepongeza taasisi ya Mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote kwa kutambua umuhimu wa kumsaidia mwanamke kupitia mpango wa kuondoa umaskini kwa kuwahamasisha na kuwajengea uwezo wa kujitambua, kujitegemea kiuchumi, kielimu na kiafya.
Kazi hii inayofanywa leo na Mama Mkapa na taasisi nyingine za kuwawezesha wanawake, tungetakiwa kuzifanya serikali, ingechukua muda mkubwa. Lakini kwa sababu maendeleo ni serikali pamoja na sekta binafsi, basi sekta binafsi inayotuwezesha kuwafikia wanawake wengi zaidi, kuwapa uwezo wanawake wengi zaidi, serikali nayo tutupie macho na tuwape unafuu katika huduma mbalimbali.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote Mama Anna Mkapa amesema mafunzo yataendelea kuwakomboa na kuwasaidia wakina mama nchini, ikiwa ni pamoja na kupiga hatua ya kutoka viwanda vidogo hadi vikubwa.
Asilimia zaidi ya 53 ya wananchi Tanzania ni wanawake ambao ndio mhimili mkuu wa familia zetu, nguvu kazi katika sekta zote. Pamoja na majukumu lukuki yanayowakabili kifamilia, wanayo shida kubwa ya wagonjwa hatarishi ya kansa, ukimwi na malaria ambayo yanadumaza maendeleo yao. Mafunzo haya yatatoa uelewa jinsi ya kujikinga na kuyatibu.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.